Yani msichana anatupa ngumi kama mwanaume. We, I was watching a video of these two, this is like three ladies. Wamelewa hata wajielewi. Yeah? They were beating up an Uber driver. How did we get to that point as society? Yani dem anatupa mkono kama mwanaume. But make a mistake uguze huo dem. Hiyo ni makosa. Alafu mimi sasa ile kitu nafikiria sasa zaidi ni who is going to, okay, acha tu nisiongee mbaya. But sometimes there are consequences. You know, you blame a man for retaliating, but huyu dem anatupa ngumi kama, and then you damage a vehicle. Gari sasa imekukosea wapi? You know, you come to think of some of the things that some of these women do when they're intoxicated. And then after 2, 3 years utaenda uokoke, useme sijui anga ulikuwa, hapana, ni tabia mbaya na ulevi. But for me, I think, you know, police should arrest these women. Hawa wasichana washikwe. And they should be made an example of. It's very bad manners for young women, young beautiful women in their prime. I don't think those ones were girls. Hao walikuwa na umama mingi sana. I think, but you know, you can see the repercussions of alcohol in women. Yeah? And then kidogo kidogo mnaanza kusema sijui anga wanaume hakuna sijui. If that's the way you drink alcohol and fight, hapana. It's too much. For me, I think those girls should be arrested and they should be made an example of. It is time we stop perpetrating and entertaining some of this nonsense. Let there be equality. Si mnasema gender equality? Bas, mliharibu gari, Honda Fit. Lipeni kwenye mliharibu. Because I'm pretty sure if it was a man, angekuwa ashaekwa ndani tayari. Yeah, that's a pointer. And I'm really sympathizing with the Uber driver. Yeah. Na msibebange hawa wasichana walevi. In fact, don't even ever give a drunk lady a lift. Siku hizi tunaona hadi wakipigana kwa barabara kwa matope. And don't even intervene. It's not your business. Move. Wewe tembea. Ulevi yake ndo ilimfikisha hapo.
Kama wewe ni driver wa Uber, wewe ni mwanaume unaendesha Uber, na wasichana wa kuorder hiyo Uber yako kwamba wapeleke a certain location, alafu ukifika kwenye hao wasichana wako uone kwamba they are drunk, yani wamelewa, my friend, toka hapo, waache, usiwabebe. The first thing is that it is likely that they will not pay. Hawatalipa ukishawafikisha, hata ikuwe what distance, they will not pay. The second thing is that they will harass you in your own Uber. Kama wewe ni mwanaume, these ladies will harass you. The last thing ni kwamba they'll start even destroying your car. Watakuwa wanazipiga na hizo chupa, maybe their own clothes, watakuwa wanakusumbua sana. The latest incident ni ile ya jamaa wa Uber alibeba wale wasichana, almost four drunk ladies, wasichana wenye wamelewa. Akiwafikisha their location wakakataa kulipa. Na huyo jamaa kama anasisitiza kwamba alipwe, wakaanza kudestroy gari, wanatupa vitu kwa gari, wakavunja vioo, wakavunja side mirror, wakavunja, and you know how expensive hizi parts za gari ziko. So kama wewe ni mwanaume unaendesha Uber, you are an Uber driver, you are an Uber driver, make sure that you are carrying a sober person. Unless
I'm a girl's girl, lakini hii nayo hapana. I don't know what kind of gangster behavior was going on, but huwezi kuwa in whatever state you are in, uite mtu wa Uber kadere akuja kuchukue from one location na kudrop home vizuri safely in your state. They don't even take advantage. Yani wakufikisha home vizuri, ukatae kumlipa, sijui ulikuwa unataka kufanya nini na simu yake, umvunjie side mirror, alafu uanze kukua violent towards him. Ah, mlipatana na mzuri. Hamjui vile watu huku nje wako frustrated, especially ukimess na hustle zao. Watu ni wenda wazimu huku nje. Mshukuru Mungu ulimpatana na mtu mzuri, and I'm really hoping that this man gets justice. We don't do that to people's businesses. We don't do that. Come on, style up. When other women, we as women, we are busy trying to look for something for ourselves, make ourselves happy, minding our business, you know, just doing our thing. Mko hapa mkionyesha ugangster fulani hapo ati mnaweza chapana na wanaume na mvunjie side mirror. Hey, jaribu hivyo kwa biashara yangu. Si mi naishi Umo, unaishi Kayole, nitakukuta. Mi ni dem, lakini naekaga rungu kwa gari. For tabia kama hizi. Watu kama hawa, jaribu. And it's not just me alone. Try to frustrate a hardworking person in their business. Utaona. Utajua hii Kenya iko na wazimu. Eh?
Yo, mnaibisha gender yetu. We don't act like this is not ladylike behavior. You don't do that. I wish that man even got more help at that particular time. But at least mtu alimrekodia on his behalf because he didn't even have his phone. You don't do that. You do not frustrate somebody else in their business. Come on. Shame on you.
Sometimes kwa mwanaume mazee ni kujitolea sana, na unafaa kuelewa sana vitu vingi sana kwa mwanaume, na unafaa kuchukulia kila kitu rahisi sana. I think yani hivyo ndio tumewekwa, bosi wangu. You know, kuna video fulani nilikuwa nikicheki na nimemwona pia Mike Sonko ameizungumzia.
Naam. Okay.
Akasema kwamba wale wote ambao walihusika bwana wachukuliwe sheria vikali sana. Kuna mademu fulani watatu walionekana kama wanamassault sana yule mhudumu fulani hivi wa cab hivi, understand?
Uber driver. Mm.
Na walimpiga sana yule jamaa, wakavunja mpaka side mirrors za gari lake, wakapasua vioo mchezo wangu.
Naam.
Alafu alikuwa kama wanampiga sana wale jamaa, understand?
Yes.
Na yule msee alikubali akapigwa. Unajua, alikubali akapigwa, alikubali akatemewa, alikubali gari lake likavunjiwa because ni wanawake. It's just because they are ladies. Because mimi najua kwamba wangekuwa ni wanaume walikuwa wanafanya ile story, mkono ungeamua.
Mambo ingekuwa different, ingekuwa tofauti.
Understand? Mkono ungeamua.
Mm.
Ingekuwa mwanangu ni nipe nikupe.
Okay.
Lakini kwa sababu ni watoto wa kike, mwamba akakubali hivyo hivyo.
Akaachia tu. Mm.
Alafu imekaa ni kama yani so big issue sana. Understand? So big issue. Kwanza kwenye comment mpaka watu wanauliza kwa nini anafanya hivyo? Why is the man doing that thing? Why is the man?
Mbona ametulia tu?
Mbona tusiulize kwamba wale ladies what are they doing? Understand? What are they doing?
Mhm.
Because it's evident kwenye video. Alafu mademu wameelewa pia.
Yeah.
Understand?
Mm.
Sasa mimi kuna point fulani mwenyewe nishaishuhudia. Jamaa ameleta jamaa one of the apartments ambayo alikuwa anakaa sehemu fulani, ametoa mademu kwenye klabu, amewaleta.
Mm.
Wamefika pale chini kwenye gate pale wanashuka, alafu hataki kulipa fare. Sasa mademu wamekataa kulipa fare. And they are telling them tunakurekodi utafanya. Unaona? Sasa imekuwa ni noise kabisa nje pale, vitu na kelele kelele kwamba we are not paying. Ile matusi mbaya sana zile F words nini mazi, we are not paying nini.
Yeah, kawaida. Yeah.
Like, hata wanajiuliza bro, what I'm going to do? Dem msee bahati nzuri akanyang'anya mmoja wao pale simu yake.
Yeah.
Ilikuwa iPhone fulani hivi akamnyang'anya. Wanaume si tumeangalia tukasema yes bro, go nayo because if you don't pay what next? Tumetumia mafuta.
True, true. Yeah.
Sasa sijui kama una zile videos wale mademu wakiwa na assault yule msee.
Nimeicheki.
Bro, kwa mwanaume ni ngumu.
Truly it's very hard. But sasa
Jamaa alikuwa anapigwa kama mtoto. Huyu ni baba ya mtu bwana.
nilifurahia msee ali maintain composure because in case angeretaliate angeumiza hao wanadada.
But wale mademu ali sijui sasa story inaendeleaje after that.
See, obviously it's a police case.
Amjazo pia kwamba wamechukuliwa because hey bro, ilikuwa big damage.
Yeah.
Gari, vioo, nini, because what's your action?
Mhm.
Place kama hiyo unadeal na watoto wa kike wamelewa.
Yeah.
Wewe ni mhudumu yule wa cab, unadeal na watoto wa kike ambao ni watatu wamelewa, lakini sio kwamba wamelewa sana, wanajielewa because ukiona design ambao walikuwa wanamfanya walikuwa at least wanajielewa.
Mhm. Umeelewa. Walikuwa
Sasa umefika na wao, umewafikisha destination ambayo ilikuwa ikue, hawataki kulipa na wamelewa na ni wanawake.
mawafikisha. Mm. Yeah.
What are you going to do?
That's hard. Utafanya nini hata kama ni wewe? 'Cause huwezi wapiga.
What are you going to do?
Mm.
You know, even mimi nilikuwa nikijiuliza kwamba being a man is hard.
Very, very hard.
What are you going to do situation kama ile, mtu wangu? Umechukua madem klabu, umepeleka home, wamefika, wanashuka as if nothing happened.
Mhm.
Nimekubeba bro, nimetumia gari langu bro, alafu sasa nyinyi ndo mnanipiga tena.
Yaani umerequest na kunivunjia gari.
What are you going to do as a man pale? Because huwezi mpiga.
Hawezi mpiga first of all. Ni kuwachukulia tu hatua.
Alafu the funny thing, kuna mmoja alikuwa nikisikia sauti yake moja wakati anapiga jamaa, anamwambia, "How can you fight a woman?
Mm.
How can you like relax?" Like anaambia yule jamaa, wewe tulia, sisi tukupige, sisi ndio wanawake, acha tukupige bro. Like ah no. No, that's not fair by the way.
But if roles were reversed, sahi ingekuwa very big deal.
We.
Mm.
Wewe bro. Kwanza siku kulikuwa na wanaume pale wako wanasaidia mwanaume mwenzao hata kushika yule mademu, lakini ingekuwa ni the roles zimekuwa reversed.
Mm. Wakataza eh.
Wanaume sisi tungepiga tena yule jamaa.
Man.
Why are you hitting a woman mazi?